Swali langu la mwisho Mwijaku ni kuhusiana na tumeona haya ukaribu wa Hamisa Mobetto na AZIZI Ki. Watu wameenda mbali zaidi wakadai kwamba AZIZI Ki na Hamisa Mobetto wapo kwenye mahusiano, na last time tuliona walionekana airport, na juzi kati na tumeona uwanjani wako pamoja, na inasemekana walionekana 12:45 Masaki.
Ngoja nikwambie kitu. AZIZI Ki sio type ya Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto ana marafiki wa aina mbili. Ana rafiki wa entertainment. Yaani wewe unaweza kaa kwake kama entertainer AZIZI Ki, na ana urafiki wa mtu ambaye yuko tayari ya kuwa na mtu kama Hamisa
Ambaye ni nani?
Kwa nini?
Mobetto. Sio type ya wanaume anaotaka.
Hela kaka.
Hela kaka, mzigo
Ndio nakwambia sio, nakwambiaje, sio type ya wanaume wanaowataka. Mimi nisikilize mimi hapa. Hamisa mwenyewe tajiri.
Sasa wewe unajua Mobeto, wewe unajua Mobeto anataka mtu.
Wewe unajua Hamisa kwenye akaunti yake ana shilingi ngapi?
Ah, wewe
Hamisa anaweza kumlipa mshahara ule AZIZI Ki na akahamia Simba.
sio kweli.
Hamisa unamjua mimi, anaweza kumlipa mshahara AZIZI Ki na akahamia Simba. Sio type ya wanaume ambao anaweza akawavulia nguo akala nao.
unajua type ya wanaume wa Hamisa Mobetto?
Na wajua hakuna mwanaume Hamisa anayelala naye mimi simjue.
Kama nani? Type yake tolea mfano tu.
Wengi tunawajua. Wengi tu. Wote waliopita, Mwambino nilimwambia huyu ana hadhi na wewe. Ndugu yangu mfanya biashara wakati uko naye Vunja Bei nilimwambia huyo mkweli ana hadhi. Hakuna mwanamke wa Hamisa ambaye anaweza kaa naye kwenye mapenzi mimi nisimjue. Ana classic ya style ya wanaume. AZIZI Ki. Unazungumza AZIZI Ki analipwa milioni 300 ambaye Hamisa anaweza akamlipa na akampeleka Simba. AZIZI Ki analipwa milioni 300 na Yanga inamshinda Hamisa Mobetto hiyo. My brother, tembe Hamisa ana uwezo wa kumlipa AZIZI Ki na akahamia Simba.
Kwa hiyo Hamisa anaweza akamlipa milioni 300 kwa muda gani?
Si kwa mwezi, si mishahara yake.
Milioni 300 kwa mwezi.
Jamani, unajua you guys you take things for granted. Yani nyinyi kuna muda mnachukulia poa kwa sababu mnamuona mtu mtandaoni, mnakutana naye, mnacheka naye, mnapishana naye club. You guys, Hamisa ni something else.
Kwa Hamisa anapatia wapi hela zake?
Mwekezaji, mfanyabiashara yule ana maviwanda ya vitambaa China.
Kwenye nini? Ana nini?
Naambia Hamisa, sema uwekezaji wa vitambaa China.
Ana nini? Vitambaa hivyo vina
Vitambaa hivi anavyoshona manguo yake pale. Unaona bible yale? Ni uwekezaji kashare na mtu China, kiwanda kikubwa.
Namuingiza matatizo.
Simuingizie matatizo na waambie ili watu wamuelewe watu, kwa sababu nyinyi mna akili ndogo.
Lakini Mwijaku, ukitaja wafanyabiashara wanaouza vitambaa Tanzania wakubwa, yeye hayupo.
Yeye hauzi vitambaa, anazalisha. Tofautisha kuuza na kuzalisha. Kawekeza, wako wawili wamewekeza, wao wamewekeza. Hauzi, mind you. Hauzi, wao ni supplier. Yaani wewe unakwenda kiwandani walipowekeza wao unakwenda kuchukua kwenda kuuza.
Okay.
Unajua mnaweza mkachukulia utani.
Kwa net worth ya Hamisa Mobetto ikoje sasa?
Ni kubwa sana. Ni kubwa sana. Ndio maana nyinyi mnaposema eti Hamisa anatembea na AZIZI Ki, ndio maana nimekuwa nimeshangaa.
Kwa AZIZI Ki faida yake nini kwa Mobeto?
Ni rafiki yake, ni entertainer. Ni mtu ambaye anamchekesha.
Kwa ajili ya nini?
Azizi nani, Hamisa anapenda kucheka.
Kwa hiyo AZIZI Ki ni mchekeshaji.
Vibaya mno. Ni comedian mzuri sana. Nyinyi mjamjua, kaeni naye karibu. Ni comedian mzuri sana yule. Yaani Hamisa anacheka anafurahi. Na kitu kimoja watu hawajajua, hata watu wanaingia kwenye mapenzi na uhusiano na Hamisa, wanafeli kitu kimoja. Wanapenda kuwa serious.
Hawataki kuchekesha.
Yaani wao wasiongee vitu kwa uzito, wawe simple simple.
Sasa mbona kuna wachekeshaji wengi tu tunajua marafiki zake?
Sasa sitegemea kampenda. Kwa sababu unaweza kukaa entertainer akaenjoy.
Yaani yeye alijuaje AZIZI Ki anachekesha?
Si unamuona tu alivyokuwa anamuona. Kwa AZIZI Ki ukimwona ucheki. Yaani ukimwona AZIZI Ki unacheka.
Lakini kuna watu wanasema kwamba hakuna urafiki wa mwanamke na mwanaume.
Sasa ndio upo. Sasa kwa sababu Hamisa tajiri, AZIZI Ki ni mchezaji.
Tajiri.
AZIZI Ki. Shikeni
Mwijaku, naomba tutajie A-list ya mastaa wa Bongo matajiri watano tu.
Master.
Wa kike.
Wa kike.
Ah, no, hata wa kiume tu taja. Taja wa kike, taja na wa kiume.
Hata wa kiume. Wa kike.
Wa kike tajiri kabisa anaongoza ni Hamisa Mobetto.
Namba 1.
Hamisa Mobetto.
Namba 2.
Wa pili kuna mama mjasiriamali ambaye ana hisa kubwa ECOWAS. Iko benki ECOWAS. Niseme.
Sio ECOWAS alafu ni ECOWAS.
ECOWAS. Nimekosea pia huko. Mshabata anaitwa Raula. Watatu anakuja ubinti ambaye mwanzo alijiingiza kwenye muziki akatoka kaolewa na mfanyabiashara mkubwa. Nani? Mrs. Reginald Mengi.
Ah, okay, mengi.
Nani anaitwa?
Reginald.
Jack.
Jack. Jack. Yes, Jacqueline Ntubayaliwe.
Hivyo hivyo.
Jacqueline Ntabayaliwe.
Mtabayaliwe.
Yes.
Mtabaliwe.
Wangapi huo?
Huyo watatu.
Watatu.
Watatu. Wanne unakuja kumkamata Mrs. GSM.
Okay.
Kwa hiyo Mrs. GSM anamshinda hela Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto anamshinda.
Hamisa na maana amshinda
Hela ni za mume yule, ila kwake kawekeza kidogo.
Ehe, huo wa nne.
Alafu wa mwisho kabisa ambaye Hutaki tuwe wa kweli tu. Unajua tusipinde pinde nini. Umeona? Alice the cute.
Sasa mbona umemsahau mke wa Kusaga?
Wapi?
Na uwekezaji pale kwenye baadhi ya
Wewe umeniuliza mimi ninawajua.
haya.
Mihela yako niione.
Hamisa Nabii benki.
Lillahi rasuli anayo. Unajua mimi naweza kufanya utani.
Sio kweli.
Mkeo
Hamisa. Mke wangu mimi anawekeza, kuna ye hana benki ila uwekezaji wake una transform utajiri wake.
ukitoa nyumba yako anawekeza kwenye nini kwa?
Kawekeza kwenye mashamba na anafuga kuku na mang'ombe.
Ah, okay, hiyo.
Soon anakuja na project ya maziwa.
Na yeye Nabii benki.
Yule hana cash wala benki hana hela, amewekeza ardhi.
Ila amewekeza kwenye rasilimali. Sawa, Mwijaku. Sawa, tumalize na hii ya wanaume basi. La mwisho la wanaume.
Wanaume wa kwanza ni mfalme ambaye kipindi hiki ndani ya mwezi huu leo ndio tumemaliza mwezi wa 5 Ndani ya mwezi wa 5, kipindi ambacho watu wanalalamika mishahara, wengine hawajapata, wengine wanalalamika hali ngumu ya uchumi, yeye anathubutu kupasua mfuko wake na kuweka pesa kwenye akaunti ya DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania. Nani kama ndugu yangu Alikiba. Wa pili anakuja Konde, wa tatu anakuja Marioo, kwa sababu juzi nimeongea naye ambaye uwekezaji hata show zake pesa anazochukua ni kubwa sana. Ushaelewa? Lakini wa nne anakuja my brother from another mother. Unamjua nani? Haujamjua wa nne?
Diamond.
Ndugu yangu. Sasa je.
Hata jina basi.
We, hivi Diamond.
Vunja bei.
We Diamond, we Diamond.
She.
Diamond.
Wewe umeniuliza kuhusu mzigo sio sharing.
Haya, ngoja malize watano basi. Watano nani?
Wewe umeniuliza mzigo sio sharing.
Watano nani?
Yaani mimi hapa naweza nikasema Overseas Connect ni tajiri, mimi labda ni tajiri, lakini mzigo wako umeshare na huyu.
Haya, Mwijaku,
Huyu naye nusu huo mzigo huko anasema naye ni tajiri.
watano nani? Ngoja basi.
Kashare.
Hajataja mtu watano bado.
Watano ni Mwambino.
Ah, Diamond Marioo anazidi hela Diamond.
She, nisikize. Ngoja nyie, mimi nataka tuwe na fact. Mimi naweza kupeka Rolls Royce, kumiliki Rolls Royce mbovu sio kigezo cha kuonekana una hela. Kwa sababu hata wewe unamiliki. Second hand unanunua. Ukiuza crown zako 5 unanunua uza crown zako 5 nenda Kenya.
Ah, uongo bana. Crown tano, acha uongo. Acha uongo bana.
Ichanganue hii Mwijaku. Marioo
Nisikize, crown 5 nenda
Acha uongo.
kumshinda
Kenya unanunua Rolls Royce mbovu.
Sasa Mwijaku.
Unakuja kuitia engine ya Toyota hapa.
Mwijaku, tuweke sawa hapa.
Kwani Rolls Royce yake ina engine ya nini?
Marioo anamshinda Mwambino mzigo sehemu gani?
Yes, umeuliza swali la msingi sana katika investment. Marioo kawekeza kwenye ardhi.
Ah, yani zwari.
Jamani, ardhi ina value. Unajua, ngoja kabisa watu wanashindwa kujua. Mtu akiwekeza kwenye ardhi.
Wewe unataja kitu ambacho watu hawajui na hawawezi kukubishia.
Ndio maana mimi naambiaga wewe nani Marioo onyesha.
Yaani unataja kitu ambacho ukitaja mtu hawezi kukuuliza swali lingine. Kwa sababu kwenye ardhi utajuaje?
Sawa, mimi nakuibia siri. Nenda Bagamoyo. Bagamoyo Magomeni. Usema nataka uwekezaji wa Marioo kwa hapa atakuonyesha. Bagamoyo Magomeni.
Hebu tuende tukale.
Swali langu la mwisho Mwijaku ni kuhusiana na tumeona haya ukaribu wa Hamisa Mobetto na AZIZI K. Watu wameenda mbali zaidi wakadai kwamba AZIZI K na Hamisa Mobetto wapo kwenye mahusiano, na last time tuliona.